Jina langu ni Kariuki wa Mureithi. Mimi ni mtangazaji wa zamani wa BBC hapa Nairobi na pia London. Ni ukubwa wa BBC. Maana pale BBC nadhani wakati huo palikuwa na idhaa kama 30 na. Sasa ikawa pale uko pale unahisi kama uko katika kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa. Maanake kila lugha kutoka kila pembe ya dunia wako pale, na ikawa ni mfumo wa kikazi ni tofauti kabisa na mfumo ambao nilikuwa nimezoea hapa Kenya. Ulipewa uhuru wa kuweza kuamua, hakukuwa na uingiliaji kati wa bosi kusema lazima ufanye hivi usifanye hivi. Kwa hivyo hilo lilikuwa muhimu zaidi. Kuachiliwa kwa Rais Nelson Mandela kutoka gerezani, kutoa habari kutoka sehemu za, kwa mfano sehemu za Molo kule za Rift Valley, kuzituma hadi London ulikuwa mtihani mkubwa. Ulikuwa mtihani mkubwa kwa sababu ilibidi unatumia zile simu za landline zile, na wakati huo pia kuzipata ilikuwa ni shida. Miaka ya 70 ilikuwa tunaangazia sana masuala ya Afrika Mashariki. Sana sana ilikuwa ni masuala ya Afrika Mashariki. Sasa nilipokuwa naondoka ikawa tunaangazia masuala sio tu ya Afrika Mashariki lakini dunia yote kwa jumla.